Faida na hasara ya kuwa na rafiki. Faida na hasara ya kuwa na rafiki. Katika Mathayo 18 mstari wa 20 anasema kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Urafiki wa namna yoyote katika ulimwengu wa roho unaongozwa na falme, bila kujali ni nuruni au ni gizani, unaongozwa na falme. Leo nitazungumzia kwa upande wetu sisi wa Kristo. Unapokuwa na rafiki mwamini katika Kristo Yesu, nawe ni mwamini, ina faida kubwa sana kutokana na Wakristo huwa tuna wakati wa mapito ambayo tayari yameandaliwa, ikiwa ni sehemu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kupima imani zetu au kutukuza viwango. Inafatana kama ni mtumishi au ni muumini wa kawaida. Kuna wakati ambao tunapitaga, tunakutana na changamoto ambazo zinatupeleka level nyingine. So inakuwa ina faida pindi ambapo unakuwa na rafiki ambaye unapopitia kwenye hizo changamoto ana namna na hekima ya kimungu ndani yake, ana namna ya kukushauri, na kama labda umebeba vision ndani yako, umebeba maono, yuko tayari kusimama na wewe, kufunga, kuomba ili kuhakikisha pale mahali ambapo unataka kufika, alipopakusudia Mungu unafika. Na ninapoongelea urafiki, siongelei tu urafiki wa kujuana, ninazungumzia urafiki wa ukaribu zaidi, kwamba unaweza ukashare naye maisha yako, unaweza ukashare naye mapito yako, unaweza ukashare naye changamoto zako, unaweza ukashare naye hata matatizo ya kwenye ndoa yako. Ndio rafiki ambaye ninamzungumzia. Kwa hiyo inakuwa ina faida sana pindi ambapo, na ndio maana anatuambia kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita na sasa amekuwa mapya. Kwa hiyo unapokuwa kiumbe kipya unakutana na marafiki wapya. Kwa hiyo inakuletea faida kwa sababu una mtu tayari mwenye hekima na maarifa ya kimungu ndani yake, ana namna ya kukushauri ili kuhakikisha unalishinda hilo jaribu, kuhakikisha unashinda hiyo changamoto, kuhakikisha unafikia kwenye ile vision, kwenye yale maono ambayo umebeba kwa utukufu wa Mungu. Lakini inakuja kuwa na hasara zaidi pindi ambapo huyu mtu muamini katika Kristo Yesu anakutana na rafiki ambaye sio muamini. Kumbuka katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna falme mbili. Hii ni falme ya giza na huyu ni falme ya nuru. Kwa kitu ambacho kinatokea hapa katika hao marafiki wawili kunakuwa kuna mvutano. Huyu anataka kuishi maisha yake kwa namna ya maisha ya gizani, anataka kuishi kwa desturi yake. Lakini huyu huku anaitaka kuishi maisha ya utakatifu. Sasa kitu ambacho kinatokea, anapotokea mmoja ambaye anamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anayeongozwa na falme ya nuru, anapopitia changamoto, anapokuja kuomba ushauri huko, na hii imepelekea watu wengi sana kudondoka kiimani. Na hivi ninavyosema, kuna watu wameharibu ndoa zao kwa sababu tu yeye alikuwa ni muamini, akakutana na rafiki ambaye sio muamini, akamshauri, akaenda kwenye njia zingine, akamwambia kwamba Yesu hawezi kukusaidia. Lakini nini? Ni mvutano. Sasa kitu ambacho kinatokea, shetani alishajua kwamba mimi sina nguvu, kama mamlaka nilishanyang'anywa. Kwa hiyo anatumia uongo. Unakuwa na rafiki ambaye kila unapomwomba ushauri, baada ya kukujenga anakubomoa. Baada ya kukujenga kuna msaada huko, na wewe unajikuta unaingiwa na ile tamaa kwamba mbona mimi napitia changamoto labda kwenye ndoa au kwenye biashara, mbona mwenzangu biashara zake zinaenda vizuri, mbona ndoa yake inaenda vizuri? Ni kwa sababu anaongozwa na control ya gizani. Kwa hiyo mambo yake yote anayafanya kwa namna ya gizani. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kuomba ushauri, utakataa siku ya kwanza, utakataa siku ya pili, utakataa siku ya tatu, mwisho wa siku utajikuta unaiga. Sasa unapokuja kuiga, ina hasara zaidi maradufu kuliko ungeendelea kubaki nuruni, kwa sababu shetani hata kuacha kama ulivyo. Anachokitaka sio matatizo unayopitia, kwake haimsumbui. Anachokitaka imani. Utaenda kule ambako anaenda mwenzio kule amefanikiwa, hutafanikiwa, au atakufanikisha kwa muda, alafu baadaye ataharibika tena, utaenda tena. Kwa hiyo atakuendesha na hiyo hali mpaka kuhakikisha kabisa kama ulikopo unaweza kwenda huko nje afu ukarudi tena kanisani, inafikia mahali unakata kabisa mguu wa kwenda kanisani, unaacha kabisa ile imani. Nini? Alianza kukuiba fikra taratibu. Unapoendelea kuomba ushauri, ana namna ya kukushauri, anakuambia endelea, mimi unaona ndoa yangu iko hivi kwa sababu ninafanya 1 2 3. So unajikuta ile hali inakuvuta, kuna spirit inavuta, kwa inakuta ina hasara kubwa sana na inakuathiri. Na wengi sana shetani amekuwa akiwadanganya kwa kupitia haya maandiko kwamba imeandikwa kwamba tupendane. Ni kweli kabisa wa Kristo, ni amri kumpenda kila mtu, lakini ni hiari kumfanya mtu kuwa rafiki.
Ni amri kumpenda kila mtu, lakini ni hiari kumfanya mtu kuwa rafiki. Usibebane tu na mtu ambaye unahisi kwamba atakuja kuharibu maisha yako kwa kisingizio cha kwamba Biblia imesema kwamba tupendane. Biblia imetuambia tupendane, lakini haijasema kila mtu tumfanye kuwa rafiki. Na sio dhambi. Maana katika Yohana 13 mstari wa 34 anasema amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hajasema kwamba ni amri mpya lazima muwe mna urafiki wa kushare kila kitu. Tupendane. Kwa hiyo unaweza ukawa na rafiki, lakini ukigundua kwamba huyu rafiki mahali ninakokwenda hawezi kwenda na mimi, muache. Using'ang'ane kwa sababu itakuathiri. Kuna wengi sana walitakiwa kupiga maendeleo kwenda labda mpaka saizi itakiwa wawe watu wakubwa, lakini wameshindwa kutokana na marafiki walionao wa karibu. Unapotaka kufanya jambo na kukatisha tamaa, wewe haiwezekani. Unapotaka kufanya hiki, achana naye. Mume wako amezidi sana tabia mbaya. Pengine Mungu ndo aliweka hilo pito tu kwa mume wako kwamba kwa hapa niangalie mwanangu ananipenda au la, au atasimamia nini. Lakini kwa sababu umebebana na mtu ambaye haamini, hajui maisha ya utakatifu, unajikuta unadondoka, unapoteza imani, unamwacha Mungu. Ninakusihi mwana wa Mungu katika jina la Yesu, ni amri kumpenda kila mtu, lakini ni hiari kumfanya mtu kuwa rafiki. Usibebe tu kila mtu, kaa naye mbali, na sio mpaka umwambie tu kwamba mimi sitaki urafiki nawe kwa sababu naamini. No, unaweza ukaacha kumshirikisha mambo yako, ukawa busy, lakini pindi anapohitaji msaada unamsaidia. Na mtu wa namna hiyo muombee. Yaani wakati umemtenga uwe muombee tu kwamba ile neema Mungu aliyogusa kwenye maisha yako amguse na yeye. Na kama utajidanganya kwamba ninaendelea kuwa na huyu rafiki, ipo siku Mungu atamweka karibu yangu, sio kweli, kwa sababu tumepewa kuomba, tumepewa kuwaombea, lakini mwenye kutoa neema na kuwabadilisha ni Mungu peke yake. Unaweza ukapambana wewe kwa wakati huu kwamba niendelee kuwa naye huko, naendelea kuomba, asibadilike miaka na miaka zaidi, wewe ndio ukadondoka. Kumbe wakati wake labda itakiwa aitwe uzeeni au miaka 10 ijayo, wewe unang'ang'ana naye leo. Kwa hiyo unajikuta wewe unaanguka kiimani. Inapofika yeye wakati wa kuitwa, anaitika na anakuacha wewe hapa. Kwa hiyo wewe unapotea, unaishi maisha ya dhambini, mwenzio anaenda nini? Wakati yeye ameitwa aliacha kila kitu, lakini wewe umeitwa na Mungu kwamba utumike, uishi maisha ya utakatifu, unang'ang'ana, unabebana na marafiki wasiostahili. Muombe Mungu unapoingia maisha ya nuruni, atakutafutia kama ni marafiki wa biashara ambao wanaamini, kama ni marafiki labda wa masomo, atakutafutia wanaoamini. Mungu anao, lakini ni wewe tu kupiga magoti na kumwambia Baba, mimi nimekubali kuacha kila kitu, nimekubali kukutumikia, nimekubali kuishi maisha ya utakatifu, ninaomba nitafutie marafiki sahihi. Na Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kusema uongo. Atakupatia marafiki wanaostahili, na wewe utaishi yale maisha ya utakatifu mpaka mwisho. Tunaendelea kufundishana na kuelimishana zaidi na zaidi na kuonyana, ni kwa sababu tu hatutaki hata mmoja wetu apotee. Na zaidi na zaidi tuendelee kuwaombea hata hao ambao wako gizani, ili ile neema ambayo iko ndani yetu Mungu ambayo ameachilia na wao iwaguse. Lakini kwa kipindi hiki jitenge na kila namna ya marafiki ambao unaona kabisa hawa ndio chanzo cha mimi kutokufika pale. Wengine tena unajijua kabisa kwamba mimi ningekuwa niko pale, lakini kwa sababu ya rafiki wamening'ang'ania nashindwa kwenda mbele. Kwa tafakari marafiki ambao unao siku ya leo, mwana wa Mungu, wote ambao unashare nao idea, je, wanastahili? Je, ni wema kwako? Na mangapi ambayo wamekushauri ambao yameharibu maisha yako, yameharibu uchumi wako, yameharibu masomo yako, yameharibu kazi yako? Kisha chukua hatua. Nami ninakuombea katika jina la Yesu, na Roho Mtakatifu akaweke roho ya mabadiliko ndani yako, uanze kujiona namna ya tofauti na kuanza kuomba. Mungu atakupa marafiki sahihi katika jina la Yesu.